Kwanza hii ndo ndoa yake ya kwanza kwangu mimi.
Kuhudhuria.
Sio kuhudhuria. Ndoa zile zingine mamangu alisema amezifuta tusizihesabie.
Oh.
Kwa hiyo ndo ndoa yake ya kwanza.
Na wewe unahesabu ya kwanza.
Ya kwanza kabisa mamangu bado mbichi anaolewa.
Mama mbichi.
Mamangu mbichi. Unamwonaje? Mamangu bado mbichi kabisa, ndo ndoa yake ya kwanza. Hivyo namsihi kama mwanae. Mwenyezi Mungu awasaidie na msii akatulie.
Amina.
Amina ya.
Bana, ni usiku wa Siwa Kikala wa kuweza kufanyiwa maneno fulani ama kama sio kupewa maneno mwishoni mwishoni kabla kuelekea kwenye ndoa, na miongoni mwa watu ambao wamehudhuria tukio hili ni pamoja na Mashavu, mtoto pekee wa Siwa Kikala kunako tamthilia ya Kombolela. Na amesema wacha na mimi nihudhurie nione kile ambacho kinafanyika ama nisikie maneno ambayo mama yangu anakwenda kuambiwa. Nazungumza naye mawili matatu atuambie vile ambavyo amefurahishwa na usiku huu, lakini kubwa zaidi kuelekea kwenye ndoa, ana maneno gani angetamani amwambie mama yake? Mashavu, uko vizuri?
Niko sawa kabisa.
Umependeza.
Asante, nashukuru.
Uzuri unachangia.
Uzuri unachangia, mamangu hajatoa uchafu.
Wewe. Unazungumziaje usiku wa Siwa Kikala kuweza kwenda kukutana na masomo, kugewa maneno mwishoni mwishoni kabla kuingia kwenye ndoa?
Mimi nafurahi kwanza kwa jambo lake hili. Namwombea kila la heri yeye pamoja na baba, wakaishi kwenye upendo na amani.
Amina.
Baba atupende maana tuko wengi watoto. Atupende tu.
Ile siku ulivyosikia kwamba mama yako anakwenda kuolewa tena, ulijisikiaje?
Kwangu mimi ni furaha na bahati kwa mama. Kwa sababu wengine wengi kupata ndoa mpaka wavunje nazi 7, 8, lakini mama yangu amepewa hiyo bahati. Kwa kwenye kuolewa yeye anatuonyesha na sisi wengine tunaomwangalia kwamba na mimi niombe dua, Mungu akibariki na mimi nipate pa kustirika.
Kwa hesabu ya haraka haraka nilisikia Dula na hesabu kama sio ndoa yake ya 5 au ndoa ya 6. Kwa hiyo ukiona kwamba mama yangu amefikia ndoa ya 5 au ya 6, kipi ambacho kinakujia kichwani?
Mimi kwanza hii ndo ndoa yake ya kwanza kwangu mimi.
Kuhudhuria.
Sio kuhudhuria. Ndoa zile zingine mamangu alisema amezifuta tusizihesabie.
Oh.
Kwa hiyo ndo ndoa yake ya kwanza.
Na wewe unahesabu ya kwanza.
Ya kwanza kabisa mamangu bado mbichi anaolewa.
Mama mbichi.
Mamangu mbichi. Unamwonaje? Mamangu bado mbichi kabisa, ndo ndoa yake ya kwanza. Hivyo namsihi kama mwanae. Mwenyezi Mungu awasaidie na msii akatulie.
Amina.
Amina ya.
Maneno gani mazuri ya kuweza kumwambia babako?
Nampenda sana baba yangu, ampende mama yangu, kwa sababu asipompenda mama yangu hatonipenda mimi, hatopenda wadogo zangu wengine.
Kweli.
Kwa hiyo namsihi baba ampende mama, kwa sababu mama akicheka na watoto tunacheka. Mama akilia na sisi tunakuwa na hofu na mama, kwa nini hayuko sawa? Kwa hiyo akimpa furaha ametupa furaha na wengine.
Natamani nisikie comments yako mara baada ya maneno mengi mtandaoni kuzungumzwa kwamba baba, mama mbona mkubwa kuliko baba, baba mbona kama anaonekana kashindwa maisha. Kuna comparison watu wanamweka kama vile Siwa mwanaume ama mume yule ambaye anakwenda kuolewa naye kama sio type yake hivi.
Type yake ndio maana Mungu amehalalisha olewe naye. Isingekuwa type yake basi ina maana wasingeelewana. Wangeishia kwenye uchumba tu basi. Lakini mpaka Mungu ameweka kwenye ndoa, ujue na Mungu naye ametia tiki. Binadamu tusihukumu. Binadamu hutaki kumchagulia mtu nani anapenda. Huyu anayesema mwenzie kwamba oh hawaendani na yeye, kuna mtu wake yuko naye, akiambiwa haendani naye ugomvi. Kwa hiyo kila mtu acheze mechi zake.
Jambo cha mechi zake.
Kila mtu acheze mechi zake. Mamangu mechi yake ndo ile. Kwa hiyo mwache acheze kwenye ligi, aingie kwenye ligi vizuri.
Mama anasema sijavunja nazi, Mungu tu ameniletea mume.
Ndo bahati yake, ndo yuko hivyo.
Ana bahati.
Jina lake anaitwa nani?
Amina Vikoba.
Jina lake.
Siwa Kikala.
Amina Ahmed.
Amina.
Amina. Amina, jina tu lenyewe Amina.
Amina.
Bas, kawii ni kila kitu.
Mungu katia rehema zake.
Amina.
Siku ya mahali ukutokea.
Kweli, kweli.
Kwa nini?
Kutokea kwa sababu nilikuwa mbali na mkoa. Sikuwa mkoani.
Lakini hata wasanii wa Kombolela alikuja Amadi peke yake, mlimtia unyonge.
Kweli? Mimi sijui.
Kweli.
Lakini tumekuja, yale yalikuwa yameshapita, yamepita.
Mimi nilikuwa mbali na wengine sijui walikuwa na changamoto gani. Ehe. Kwa hiyo kama wengine hawajaja mimi nitawakilisha. Mtoto wake nipo.
Unawabeba mizigo ya watu wote hao.
Kwa sababu unajua sasa hivi mambo yamekuwa mengi, wengine wako mikoani, wengine wanauguza, wengine wenyewe wanaumwa. Sijui ushaelewa eh? Kila mtu ana changamoto zake.
Watu wakasema mbona kama wasanii wa Kombolela wamemsusia Amina ili jambo, hata mtu mmoja kwenda.
Sisi, si umesema nani ndo kaenda?
Amadi ndo alienda na Amadi alisema mimi nimekuja kama Boneka, sio kama Amadi Kikala.
Sasa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia wengine, mimi naongea kwa upande wangu. Mimi nilikuwa mbali ndio maana sikuja. Lakini leo nimepata nafasi, nimekuja. Mwingine anapitia changamoto fulani, hawezi kumface mtu kusema, hawezi kuchukua simu kuanza kujisnap. Jamani mimi nina changamoto hizi hizi na hizi, ndio maana siwezi kuja kwenye harusi ya nani, kwenye mahali ya Amina. Kwa kila mtu alikuwa na changamoto zake. Kama hivi mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, nimeweza kuja kwenye single kama hivi. Naombea na siku zingine nazo nije, kwa sababu bado shughuli haijaisha. Shughuli na season 1 na season 2 na season
Mimi sijawahi kuona shughuli kama hii. Tarehe 29, tarehe 30, tarehe 31. Ni balaa.
Ni balaa.
Mashavu ni mmoja kati ya wasanii ambao hawapatikani mara kwa mara.
Kweli.
Tunapokuwa tumekupata kama hivi ndo sehemu sasa mashabiki zako wapate kufahamu kuhusu wewe. Kimya, Kombolela imeisha, nini kinakuja tena? Watarajia kumuona wapi tena Mashavu?
Tuweke kama surprise kwa sababu kazi zipo zinakuja na wataendelea kuniona.
Wewe binafsi umeridhishwa na Kombolela namna ilivyoisha ama unatamani iendelee?
Kuendelea ingekuwa vizuri zaidi, lakini tusubiri bosi mwenyewe atakavyosema. Mimi nasimamaga kwenye pande mbili, msanii na shabiki. Kwa hiyo kwenye ushabiki nataka iendelee, natamani iendelee.
Kwenye wasanii?
Kwenye usanii pia mimi pia ni mfanyakazi, kwa sababu nikisema nisitaki iendelee na maana watoto nyumbani wanakula nini? Kwa hiyo iendelee. Naomba Mwenyezi Mungu iendelee.
Walau kwa uchache share na mashabiki, Kombolela amekuongezea nini?
Kombolela ameniongezea vitu vingi kwenda stage ya pili. Namaanisha kwenye kazi zangu zingine, kitu ambacho nilikuwa naota kila siku ni kufanya kazi kubwa ambayo itawafikia watu mbalimbali, sehemu mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, wakubwa, watoto, wa kike kwa wa kiume. Kwa kuna baadhi ya vitu imeniongezea kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye pesa, yani imekava kila sehemu ambazo mimi nilikuwa naombea. Imenisaidia sana.
Mimi si Mwarabu.
Mwarabu kila siku naongea naye mpaka na kuja hivi nimemwambia kama naenda kwenye singo ya mama.
Ningekuwa naruhusiwa wanaume kuja sijui kama ungekuja naye.
Lazima.
Yaani watu wamemiss kuwaona vile hapa Mashavu hapa Mwarabu wako.
Si tupo. Tupo.
Huwa mnawasiliana.
Sana, tunaongea sana.
Mnaonana.
Kuonana sasa hapo ndo mtihani kwa sababu mimi nasafiri safiri sana, inakuwa ngumu kidogo kwenye
Sawa, nisikuchoshe, waambie kitu mashabiki zako.
Nawapenda sana.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Haya.